Miaka 8 bila Steven Charles Kanumba kwenye gemu ya filamu nchini Tanzania. Leo ni April 7 mwaka 2020, ndiyo kumbukizi ya kifo cha marehemu Steven Charles Kanumba. Star aliacha alama kubwa sana kwenye industry ya filamu nchini Tanzania. Steven Charles Kanumba alizaliwa Januari 8 mwaka 1984 mkoani Shinyanga. Kanumba alianza maisha yake ya sanaa mwaka 1990 akiwa anaigiza kanisani, na mnamo mwaka 2002 alijiunga na kikundi cha maonyesho cha Kaole, na alianza kuonekana kwenye runinga katika maigizo ya Jahazi na Dira, na kufanya filamu yake ya kwanza ambayo iliitwa jina ya Haviliki mnamo mwaka 2006. Alikutana na mshikaji ambaye alikuwa anaitwa Nazi, ambaye alimpa ushauri na connection nyingi sana kuhusu sanaa. Na baadaye alitokea kwenye Dar to Lagos, filamu iliyotungwa na Mtitu Game ambayo ilitumia waigizaji kutoka Tanzania lakini pia Nigeria. Pia alionekana kwenye filamu ya Yeye ni Dada Yangu, Huyu Ndiye na Upenda Gambe. Mnamo mwaka 2009 alikuwa ni mgeni maalumu mashuhuri kwenye Big Brother Africa Season 4. Mnamo mwaka 2011 Kanumba alipewa ubalozi wa Oxfam Grow, na muda mfupi kabla ya kifo chake alikuwa akitayarisha jukumu lake la kwanza la filamu ya Hollywood, ingawa alikuwa tayari nyota maarufu wa filamu nchini Tanzania na alionekana katika filamu za Nollywood. By the way, maigizo ambayo aliyaigiza Kanumba akiwa Kaole ni pamoja na Jahazi, Dira, Zizimo, Tufani, Sayari, Taswira, Gharika, Baragumu. Lakini pia ikumbukwe kwamba Steven Charles Kanumba ameigiza filamu nyingi sana zikiwemo Haviliki, Neno, Ulingo, Riziki ambayo aliigiza akiwa na Blandina Chagula, Sikitiko Langu ambayo aliungana na Nuru Nasor, Vincent Kigosi ambaye ni Ray, pamoja na Mahsin Awadh ambaye ni Dr. Cheni. Dangerous Desire alikutana na Vincent Kigosi, Nuru Nasoro na Blandina Chagula. She is My Sister alikutana na Mercy Johnson, Nkiru Salvanus na Yvonne Cherry ambaye tunamfahamu kama Mona Lisa. Penina alikutana na Mahsin Awadh na Emmanuel Myamba. Cross My Scene alikutana na Mercy Johnson na Susan Lewis. A Point of No Return ilikuwa ni mwaka 2007 alikutana na Wema Sepetu pamoja na Mahsin Awadh ambaye tunamfahamu kama Dr. Cheni. Mwaka 2008 alitoa filamu The Lost Twins ambayo alikutana na Luck Peter, Elizabeth Michael na Susan Lewis. Mwaka huo huo 2018 alitoa filamu kama Stolen Will ambayo alikutana na Elizabeth Chijumba pamoja na Immaculata Alois. Alifululiza kwa kutoa filamu nyingine ambayo iliitwa Village Pastor ambayo alikuwa na Aunty Ezekiel. Magic House ambayo alikuwa na Nagis Mohamed, Isa Musa ambaye tunamfahamu kama Cloud. Oprah ilikuwa ni mwaka huo huo 2008 ambayo alikutana na Irene Uwoya na Vincent Kigosi. Red Valentine alikutana na Wema Sepetu na Jacqueline Wolper. Family Teas alikutana na Elizabeth Michael, Wema Sepetu na Richard Bezard Hart. The Movies Director alikutana na Mercy Johnson, Nkiru Salvanus, Elizabeth Chijumba, Olufemi Ogdegbe. Mwaka 2009 alitoa filamu iliitwa Fake Smile, alikutana na Aunty Ezekiel, Yobnesh Yusuf. Unfortunate Love alikutana na Lisa Jensen, Aunty Ezekiel na Elizabeth Michael. Hero of the Church alikutana na Princess Sheila, Isa Musa, Juma Kilowoko ambaye tulimfahamu kama Saturday Morning alikutana na Shamsa Foldi, Hemedi Suleiman na Isa Musa. Lakini pia kwa mwaka huo huo 2009 aliachia filamu iliitwa Shauku, akachia ingine ikaitwa Crazy Love ambayo alikutana na Shamsa Ford, Hemed Suleiman, Isa Musa na Elizabeth Michael. Ni filamu nyingi sana ambazo Steven Charles Kanumba alizifanya, na mwaka 2012 kabla ya kifo chake aliacha filamu nyingi kama Ndoa Yangu ambayo alicheza na Jacqueline Wolper na Pacho Mwamba. Na kabla Ndoa Yangu ilitoka filamu kama Devil Kingdom, The Shock, Moses, Big Daddy, Because of You. Na mwaka 2013 baada ya kifo chake ilitoka filamu ambayo iliitwa Love and Power ambayo ilikutana na Irene Paul, Pacho Mwamba, ambayo ndio ilikuwa filamu yake ya mwisho. Na hiyo ni historia fupi ya maisha ya sanaa ya Steven Charles Kanumba. By the way, leo ndiyo kumbukizi ya kifo chake ambapo alifariki April 7 mwaka 2012. So mpaka leo ni miaka 8 toka Steven Charles Kanumba afariki dunia. Hii ni SamMisago TV, behind the MIC Mr. Storyteller, I go by the name Rama. Mwenyezi Mungu aendelee kuilaza roho ya marehemu Steven Charles Kanumba mahala pema peponi, amen. Na tasnia ya filamu inamkumbuka kwa vingi, na Watanzania pia wanamkumbuka kwa vingi.
Tumepewa support kubwa sana na Frank Knows, lakini pia David Sportswear. So subscribe YouTube channel yetu, lakini pia tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago.